Na tunakwenda nguvu za giza. Ama una nguvu za Mungu ama una nguvu za giza.
Amen.
Za giza una, za Mungu una. Huwezi kusimama katikati. Huwezi kuwa mimi sina za giza wala sina za Mungu. You can't be neutral.
Yes, amen.
Na siku zote dhaifu anainama kwa mwenye nguvu.
Yes, amen.
Yaani hivi kama wewe ni dhaifu wa kiroho na kuna mwenye nguvu wa giza, wewe unainama kwake tu.
Yes, amen.
I don't know kama kuna mtu ananielewa anachosema.
Amen, amen.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini mamajusi walienda kupiga magoti kwa katoto kadogo wakapiga magoti? Maanake alikuwa na nguvu za kiroho tayari.
Oh yes.
Zikawalazimisha wakainama mbele yake.
Oh yes. Go deeper.
Watu wanateseka leo, unasikia mimi kuna nguvu za giza nashambuliwa, ni kwa sababu hawajui. Wameulisha mwili tu, wanalisha miili yao, wanalisha tu mambo ya kimwili ndio wanadili nayo, mambo ya kiroho hawajawahi kudili nayo. Ndio maana unakuwa na kwashakoo.
Amen.
Kuna watu wana kwashakoo, wana utapiamlo wa kiroho. Kwenye ulimwengu wa ukiangalia namna hii, wana kwashakoo, kwashakoo. Ukipishana na mchawi anajua kabisa haka
Yes.
kana kwashakoo.
Amen.
Kuna mtu ana neno anachosema?
Amen.
Kila kitu kwa taarifa yako kinafanywa rohoni, hata kama hujui.
Oh yes.
Kutokujua kwako haisaidii.
Amen. Amen.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Ndio maana sikiza nikwambie, kuna waliokuwa bize kuliko wewe leo wako ardhini.
Yes. Yes, amen.
Yaani uko bize kwa Mungu. Una akili timamu wewe? Yaani Mungu unamfanya unamwambia uko bize. Sikiza nikwambie, tafuta muda wako. Biblia inasema iweni na kiasi na kukesha.
Oh yes.
Maana yake fanya mambo yako kwa kiasi, afu kiasi kingine kilichobaki muabudu Bwana, fanya maombi. Naongea na watu, soma neno.
Hallelujah. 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 Go deeper.
Fanya mambo yako, fanya mambo yako kwa kiasi, afu mengine kwa Bwana.
Oh yes.
Ukiona siku nzima yani wewe eti mimi nimechoka, mimi nafanya unakomaa kazi. My friend, kuna waliokuwa na fedha kuliko wewe leo hawapo.
Yes, amen.
Aliyekuwa na kiwanda cha Tata duniani, alikuwa na kampuni za saa duniani, amekufa juzi, alikuwa busy. Ubize uko wapi?
Yes, amen.
Tuache.